Ya uchukuzi wa umma yanayohudumu masafa marefu katika maeneo tofauti ya kaunti ya Nandi yamefanyiwa ukaguzi kubaini iwapo yameafiki masharti yaliyowekwa ili kupunguza msambao wa virusi vya korona humu nchini. Hii ni baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kuwa magari ya uchukuzi ya umma yatahitajika kuwa na vyeti vya kuonyesha yametimiza kanuni zote zinazohitajika. Daniel Korir ana taarifa zaidi.
Huku sekta ya uchukuzi wa umma inapoanza kurejelea hali yake ya kawaida, serikali imeelekezea macho yake kwenye magari hayo ili kuhakikisha kuwa wamiliki wa magari wa kubeba abiria wametimiza masharti ya kuwakinga wafanyikazi wake na vilevile abiria kutokana na virusi vya korona. Kila gari sasa na ofisi linatakiwa kuwa na mitambo za kupimia joto, barakoa kwa wafanyikazi, kuwepo kwa vieuzi, kupunguza msongamano miongoni mwa masharti mengine.
With the multi-agency inspection team, we have conducted inspections of classic SACCO vehicles to see whether they comply with the COVID regulations protocols that were prepared by the Ministry of Transport and Infrastructure jointly with the Ministry of Health and other stakeholders. So we have gone through the vehicles here to see whether they have met the protocols that were developed. And after the inspection, they'll be given compliance certificates. As from next week, if you don't comply, we'll start doing the, we'll be doing the, there'll be a roadblock, which will be multi-agency again.
Tangu kuzuka kwa ugonjwa wa korona, wenye magari ya uchukuzi wa umma, madereva na makanga wamekuwa na kipindi kigumu kifedha, kwani hawajakuwa wakihudumu kama kawaida.
Mimi nimefurahia vile tumefanyiwa inspection leo, kwa vile tumesubiri muda wa wiki 2 ndio tuanze kazi. Sasa leo tumemaliziwa. Ninaambia wenzangu wazingatie sheria na masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya, kwa kuwa hii COVID-19 iko na it is real.
At least we are seeing that our customers will now get to their work of place and they can get our services as usual. Where today we have inspected about 80 vehicles who are flying Nairobi, Nakuru, Kapsabet, Kakamega and Mumias counties.
Hata hivyo, wasimamizi wa magari ya uchukuzi wa umma wanashikilia kuwa watalazimika kuongeza nauli kwa asilimia 50 ili kugharamia nafasi ambazo zitawachwa bila abiria.
Even though that we had to increase our fare price over 50% because we are omitting some other seats, and we are saying that we are having our 50-50 sharing.
Ukaguzi huu wa magari za uchukuzi ni juhudi ya serikali kupunguza msambao wa virusi vya korona kupitia kwa sekta ya uchukuzi. Daniel Korir, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Nandi.